Kumekucha mwanamichezo mwenzangu, nikukaribishe sana. Tupo huko viwanja vya Mbagala Zakhem, tumekuja kushuhudia hamasa za wekundu wa Msimbazi Simba Sports zimeanzia hapa, na kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, tulianzia pale katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Ni namna gani ambavyo wanasimba walijikusanya katika kuelekea huku, wameongozana na semaji lao la CAF Ahmed Ally kuja huku Mbagala. Ni tarehe 16 leo, ikiwa ni ufunguzi rasmi wa hamasa hizi kuelekea michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ya mchezo wao wa tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Namna gani ambavyo wanasimba wamejiandaa, namna gani ambavyo wana shauku kubwa ya kuondoka na matokeo, namna gani ambavyo wamejipanga katika kuhakikisha wanakuwa na nafasi nzuri zaidi. Wanasimba ni wengi zaidi ambao wamefika. Tunamwona ndugu yetu KAY Mziwanda. K, vipi?
Safi.
Ukubwa vipi?
Eh?
Kumekucha?
Kumekucha na makucha yake, kumekucha Mbagala
Naona mmerudi Mbagala tena, mmerudi kwa kishindo.
kabisa. Na leo tumeahidiwa lunch badala ya mawe.
Nani?
Sisi watu wa Mbagala wametuahidi chakula cha mchana badala ya kutupiga mawe.
Ndio. Namna gani ambavyo mmejisikia mmekuja hapa, mmekuta mapokezi makubwa, watu wengi zaidi ambao wamefika hapa katika viwanja hivi?
Tumejisikia vizuri na hii ni kawaida ya Simba. Mnyama anapokuwa na jambo lake, anapowafuata watu wake mtaani, watu huwa wanaitika. Mashabiki wa Simba sio ni watu ambao ni waungwana. Kwa hiyo leo tumekuja Mbagala, sehemu ambayo tulikuwa na vita nayo kubwa sana. Ya, lakini tunashukuru Mungu wametuambia toka jana baada ya mazoezi kumalizika pale.
Ulikuwa na vita yako?
Toka jana baada ya mazoezi kumalizika pale dimba la Uhuru, Mazoezi ya jana Ni mazoezi tu, tulikuwa tunafanya mazoezi.
Mazoezi. Ulikuwa mchezo.
Sisi mechi yetu ni Jumanne dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo tunajiandaa na tumejiandaa jana na BENCHIKHA hana hiana, ameamua kutuletea mazoezi hadharani, na jana tumeona ni namna gani huwa wanafanya pale Bunju. Kwa hiyo binafsi tumeyapokea. Kama wao walikuwa wanahisi wako kwenye mechi, tuambie tu malengo yetu sisi na wao ni tofauti.
Kagera, oh.
Sisi tulikuwa kwenye mazoezi na uzuri wa mazoezi yale yalitiliwa fata. Yale fata ilipita, kapteni alitia fata kuliruhusu jambo la Jumanne lipite. Yeah.
Kwa hiyo yale ya jana ilikuwa ni mazoezi kuelekea mchezo wenu dhidi ya Wydad Casablanca.
Yes, jana tulikuwa mazoezini na tunashukuru mazoezi yalienda vizuri, salama kabisa. Kama wao ndugu zetu walikuwa wanawaza ni mechi, na sisi wao walikuwa wanawaza wanakuja kucheza mechi kubwa. Sisi binafsi yetu tumefanya mazoezi jana yamekamilika. Na jambo la kushukuru Mungu, jambo letu limetiliwa fataha na Captain John Raphael Bocco.
Karudi
Ameruhusu. Jana ametia fataha, sio kama ndo kafunga sio ndo nini, yeye ametia fataha, yani katia baraka kuruhusu kwamba rasmi sasa Mwarabu afanywe chochote.
Kwa hiyo maandalizi unayaonaje? Mwitikio wa kikosi chenu, mmeona mchezo wa tatu dhidi ya kocha Abdelhak Benchikha. Moto mmeuonaje siku ya jana?
Kwa mazoezi tuliofanya jana timu iko vizuri na tunaamini siku hiyo ya Jumanne tunafanya balaa zito, na tunafanya balaa zito tukiwa tuna ruksa kabisa kwamba tumewekewa, tumenielewa, tumepewa dua na ruksa kutoka kwa kapteni.
John Bocco.
Kapteni kati ya fata kwamba Wydad ruksa kufanywa chochote siku ya Jumanne.
Wanasema huu ni mchezo wa matumaini zaidi kwa Wydad Casablanca. Pengine wanasimba inabidi muwe na uoga mkubwa wa kupoteza mchezo huu.
Nafikiri kwetu ni mchezo sio matumaini tu, ni mchezo wa kufa na kupona, do or die, jasho litamwagika. Na ogopa sana mnyama akiwa anahitaji jambo lake kwa 100%. Ogopa sana. Utakutana na Simba, yani hakuna rangi utaacha kuona.
Na kwa wengi
Mwarabu hakuna dua ataacha kusoma hiyo siku. Hakuna dua ataacha kusoma hiyo siku. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo
vipi tena?
Dada vipi?
Mambo ya Mbagala.
Fanya interview.
Sawa K.
Wananongwa.
Wananongwa au unaogopa mawe?
Hamna. Yaani siku nikwambie, jana baada ya kumaliza mazoezi pale Uhuru, simu zilikuwa nyingi sana kwa mashabiki kutoka Mbagala. Na walikiri na kusema bwana, kesho sio mawe, kesho chakula cha mchana mtakula juu yetu. Lakini pia wakatuahidi kwamba watatuomba radhi. Sasa Umeona 40% ya Robertinho, Simba ya Robertinho 40%.
Msamaha.
Bado hatujafikia
40% ya Robertinho imeonekana kwa BENCHIKHA.
40% ya BENCHIKHA
ipo.
Umeiona jana?
Ndio ile.
Yaani mpaka sasa hivi tulipofikia ni 40% tu Ya kasi ya BENCHIKHA.
ya kasi yake.
Sasa unajua BENCHIKHA unapomzungumzia ni kocha mkubwa.
Unamzungumzia ukiwa unajiamini, una relax, haugugo. Yaani ukimzungumziaje Benchikha hugugo, huisumbui Google. Google ina vitu vingi. Sasa ila hata mtoto mdogo hivi kumuuliza CV ya Benchikha atakwambia.
Kwa mna imani naye wana Simba?
Tuna imani naye na tunaamini sio tu Benchikha, pamoja na benchi lake lote la ufundi mpaka kocha wa fitness. Umeelewa? Tunampa maua yake, tunaona wachezaji wetu mili imefunguka sasa hivi.
Wamebadilika.
Wamebadilika. Yeah.
Zile kelele za uzee si nini zimeisha.
Sasa tuwaulize ndugu zetu wa Mbagala watusaidie kidogo.
Sawa bwana, huyo ni KAY Mziwanda, shabiki kindakindaki wa Simba Sports. Ameshafika hapa viwanja vya Mbagala Zakhem kuja kuzianza rasmi hamasa kuelekea mchezo wao wa tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca. Ambapo amejiandaa ameniambia hapa na matumaini makubwa zaidi ya mwalimu wao benchi la ufundi Abdelhak Benchikha. Ni kweli umekubaliana naye? Karibu tuendelee kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa na wadau wa soka fika hapa. Mimi naitwa Kaina, nyuma kamera picha safi zaidi na kusogezea Bruno Kalolela. Asante sana.